Bikira Maria katika Injili ya Luka tuliyoisikia hivi punde, sura hiyo ya kwanza aya ya 26 hadi ya 38 na hasa aya ya 38, anasema: Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili huadhimishwa kila tarehe ya 8 Disemba ya kila mwaka. Sherehe hii inaadhimishwa ili kukiri usafi na utakatifu wa pekee wa Bikira Maria. Maria alitungwa mimba bila kuguswa na doa lolote la dhambi ya asili, dhambi ambayo inarithiwa na binadamu wote kwa njia ya kuzaliwa kimwili. Maria alikingiwa dhambi ya asili hata kabla ya kutungwa mimba kwa sababu ya mastahili ya kazi ambayo angeifanya, kazi ya kumleta mkombozi hapa duniani. Maria ni tunda la kwanza la kazi ya Kristo. Alikirimiwa zawadi hiyo ya ukombozi hata kabla ya kutungwa mimba. Injili ya leo kama tulivyosikia inatoa taswira ya ukweli kuwa Maria alikingiwa dhambi ya asili. Malaika Gabrieli anatumwa na Mungu kwa mwanamwali Bikira. Malaika anamsalimia Bikira Maria akisema, salamu uliyejaa neema. Salamu hii inamaanisha Bikira Maria amejaa neema maisha yake yote. Yaani sio tu wakati wa malaika anaongea naye, bali alijaa neema katika maisha yake yote. Hakuna wakati Maria alitindikiwa hiyo neema. Hata kabla hajazaliwa alijaa neema. Hii ni ashirio kuwa Maria kuguswa na doa la dhambi ya asili. Pamoja na kwamba imani kuwa Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili ilishakuwapo katika kanisa la mwanzo, lakini ilitangazwa rasmi na Baba Mtakatifu Pio wa 9 tarehe 8 Disemba mwaka 1858 katika hati inayoitwa Ineffabilis Deus, ambapo alitangaza kwamba mwenye heri kabisa Bikira Maria tangu nukta ya kutungwa kwake mimba, kwa neema na upendeleo wa pekee wa Mwenyezi Mungu, kwa kutazama mastahili ya Kristo Yesu Mwokozi wa wanadamu wote, alikingwa na kila doa la dhambi ya asili. Miaka minne baadaye, yaani mwaka 1858, baada ya tangazo hilo, Bikira Maria alimtokea msichana aliyejulikana kama Bernadeta wa Lourdes, na hapo Bikira Maria alijitambulisha kuwa yeye ni mkingiwa dhambi ya asili. Mtakatifu Sirili, askofu Alexandria, Misri, alilisadiki sana fumbo hilo na alieleza hivi: ni nani baada ya kujenga nyumba yake ili apate kukaa ndani yake anathubutu kumruhusu adui yake atangulie kukaa humo? Mungu alimuumba Bikira Maria na alimchagua tangu milele awe mama yake. Lingekuwa jambo la ajabu sana kama Mungu angeruhusu shetani akae rohoni mwake, yaani ndani ya Bikira Maria, kabla ya yeye mwenyewe hajafanya makao ndani yake. Sherehe hii ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili inajibu maswali mengi, maswali yanayojikita katika chanzo cha maovu yanayotokea hapa duniani. Katika somo la kwanza tulilolisikia, na hasa kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza hadi 24, tunaelezwa asili ya majanga mbalimbali, kwamba chanzo chake ni kwa mwanadamu kukana mapenzi ya Mungu. Mwanadamu aliumbwa na heri kamili, aliumbwa na neema kamili, lakini kutokana na kutotii kwake neema hiyo iliondolewa kwa ajili ya dhambi au kwa sababu ya dhambi.
Sherehe hii inatupa taswira jinsi mwanadamu wa kweli anavyopaswa kuwa. Maria kwa kukingiwa dhambi ya asili anaonyesha ukamilifu aliokuwa nao mwanadamu kabla ya dhambi na jinsi mwanadamu anavyopaswa kuwa. Maria alionyesha utii wa pekee na kuukubali mpango wa Mungu. Mariamu alikubali kabisa mapenzi ya Mungu, na pale alipoitikia na kusema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena." Luka 1 aya ya 38. Tukumbuke kwamba pamoja na anguko la dhambi ya asili, bado mwanadamu ndani yake ana nguvu ya kushinda uovu. Mwanadamu anapaswa kutumia akili na utashi wake kuchagua kile kilicho bora, kinachoendana na hadhi yake na pia kinachoendana na mapenzi ya Mungu, kama mama yetu Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili alivyomtii Mungu, alivyopenda kutimiza mapenzi ya Mungu kuliko vyote na kuliko yote. Utii wa Maria kwa mapenzi ya Mungu unapaswa uwe utii wetu. Upendo wa Bikira Maria kwa Mungu unapaswa kuwa upendo wetu kwa Mungu. Tuige mfano wa Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Mpendwa wangu, yako mengi ambayo Bikira Maria anatukumbusha kwa kuadhimisha sherehe hii ya yeye kukingiwa dhambi ya asili. Pamoja na hilo la utii, mwanadamu anapaswa kujifunza thamani ya usafi wa moyo. Usafi wa moyo ambao ni dira ya maisha yetu ya kumkaribia Mungu. Bikira Maria kwa usafi wake wa moyo, Mungu alienda kufanya makao kwake. Nasi pia tunapokuwa wasafi wa moyo, tunakaribisha neema ya Mungu ikae ndani mwetu. Tunakaribisha neema ya Mungu iweze kututendea mema zaidi. Mariamu kwetu ni sababu ya kujifunza juu ya thamani na ya utakatifu na hasa usafi wa moyo. Kingine tunachopaswa kujifunza kutokana na sikukuu hii ni ule moyo wa unyenyekevu na usikivu. Bikira Maria anaposalimiwa na malaika Gabrieli anasikiliza. Hatuwezi kufahamu mapenzi ya Mungu pasipokuwa na fadhila ya kusikiliza. Lakini fadhila hiyo ya kusikiliza tutaipata tu ikiwa tuna moyo pia wa unyenyekevu. Bikira Maria alionyesha unyenyekevu wa hali ya juu alipokuwa anaipokea hiyo salamu, unyenyekevu ambao ulimfanya aweze kusikiliza. Wewe na mimi leo tunayasikiliza maneno ya Mungu, tunasikiliza sauti ya Mungu, lakini huenda hatupati ujumbe kwa sababu hatuisikilizi sauti ya Mungu kwa unyenyekevu. Bikira Maria anatufundisha kwamba tunaposikia sauti ya Mungu tuisikilize kwa unyenyekevu, na katika unyenyekevu huo Mungu atatupa ujumbe wake. Ndiyo aliyosema Bikira Maria kwamba na iwe kwangu kama unavyotaka wewe. Sisi pia tuwe tayari kupokea mapenzi ya Mungu kwa kuitikia ndiyo. Wengi wetu basi tunaposikiliza sauti ya Mungu tunaupata ujumbe, lakini tunauacha ujumbe uende vivyo hivyo. Leo tunapoadhimisha sherehe ya Bikira Maria mkingiwa wa dhambi ya asili, tuichukie dhambi, turudi katika hali yetu ile ya utakatifu kama Mungu alivyowaweka Adamu na Eva pale bustanini. Tuchukue nafasi hii basi kuwatakia neema na baraka tele, na hasa watawa ambao wengi ambao leo wanaadhimisha sikukuu zao katika sikukuu hii au sherehe hii ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, tukiwaombea wao wenyewe kudumu katika usafi wa moyo, kudumu katika utii na kudumu katika ufukara. Tujikumbuke na sisi wenyewe kwamba sote tumeitwa kuwa watakatifu kama Mungu au Bwana Yesu anavyosema, kuweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Tumuombe Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili Atuombee sasa na siku zote, ili sauti hii ya kuwa watakatifu iweze kusikika nasi tuweze kuipokea na kuishi. Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili atuombee. Tumsifu Yesu Kristo.